Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ayubu Evaristi Luela. Kuanzia leo tutakuwa na mfululizo wa historia za waandishi wa nyimbo za Kristo. Tutaweza kuwatambua kiundani zaidi. Na leo tutaanza na historia ya mwandishi anayejulikana kwa jina la ROBERT ROBINSON, mwandishi wa wimbo nambari 10 wenye kichwa kinachosema Kristo wa neema yote. ROBERT ROBINSON alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 9 ya mwaka 1735 huko Swaffham, Norfolk nchini Uingereza. Historia inaeleza kuwa ROBERT ROBINSON alikuwa msumbufu sana, na alipokuwa na umri wa miaka 8 baba yake alifariki na kuacha familia ikiwa na hali mbaya kiuchumi, na jukumu la malezi ya ROBINSON likawa kwa mama yake mpendwa ambaye alitamani sana kijana wake asome kisha awe mtumishi katika kanisa la Anglikana, lakini kutokana na hali mbaya ya uchumi hakuweza kumudu gharama za kumsomesha. Ingawa Robert alikuwa ni msumbufu, Bwana alimjalia kuwa na akili nyingi. Alipofikisha umri wa miaka 14, mama yake alimpeleka Londoni kusomea fani ya kunyoa, yani barbershop. Alipofika alitumia muda mwingi kuishi maisha yasiyofaa, maisha ya uvutaji sigara na unywaji wa pombe. Akiwa na umri wa miaka 17, usiku mmoja wakati amelewa, yeye na rafiki zake waliamua kwenda kwenye mkutano wa Injili ili kumsanifu mhubiri aliyeitwa George Whitefield. Robert akiwa amekaa pale mkutanoni, alihisi kana kwamba maneno yote yaliyokuwa akinenwa na mhubiri yalikuwa yanamuhusu yeye. Ndipo alipogundua kuwa Mungu alimuhitaji asalimishe maisha yake kwake na amtumikie. Miaka 3 baadaye, Robert aliamua kuwa mwongofu wa kweli baada ya kuhudhuria mafundisho kadhaa yaliyotolewa na Wesley pamoja na wengine, kisha kuanza kuhubiri Injili kwenye maeneo mbalimbali. Mnamo mwaka 1758 alialikwa kuhubiri katika kanisa la Calvinistic la Wamethodisti huko Mildenhall, na mnamo mwaka 1759 kulitokea uhaba wa wahubiri katika kanisa la Wabaptisti huko Cambridge. Hivyo Robert alialikwa kuwa mhubiri. Alikawia kuitikia wito, na mwaka 1961 baada ya kubatizwa kwa kuzamishwa majini ndipo alipokubali kwenda. Baada ya kujishughulisha na kilimo na kupata pesa za nauli, Robert hakurudi nyuma katika masuala ya kiroho. Aliamua kuwa mtu wa kiroho kiasi kwamba asilimia kubwa ya watu walimuita mchungaji, ingawa hakuwa amesomea uchungaji. Alijifunza lugha ya Kilatini na Kifaransa na aliandika vitabu 4 vilivyokuwa mahiri sana kwa wahubiri katika enzi zake. Kutokana na kipawa alichojaliwa cha utunzi wa nyimbo, alionekana mara kwa mara akiandika nyimbo kwa ajili ya kuimba awapo katika kuhitimisha masomo yake, na aliandika maneno ya wimbo huu mnamo mwaka 1758 akiwa ni mhubiri katika kanisa la Calvinistic Methodist huko Mildenhall, Suffolk, Uingereza, ambayo anaeleza hisia za ndani alizokuwa nazo baada ya kuwa mwongofu takribani miaka 3. Baada ya kutumika kwa muda mrefu, alistaafu akiwa Birmingham na kufariki mnamo mwaka 1790 tarehe 9 ya mwezi wa 6 huko Shower Green, Uingereza. Na huu ndio mwisho wa historia ya mwandishi ROBERT ROBINSON, mwandishi wa wimbo nambari 10, Kristo wa neema yote. Tukutane katika historia ya mwandishi mwingine. Mungu akubariki.